Hapa ni eneo la katikati ya jiji la Dar es Salaam na hapa ni maeneo ya Magomeni. Yote kwa yote ni kuzisaka zile taarifa za kimichezo na wapi ambapo tumezipata hapa kwa Tunda wa Simba, na ana mengi ya kutuambia kuhusiana na taarifa za usajili ambazo zinasikika mpaka hivi sasa kwamba wekundu wa Msimbazi wameshika hatamu katika eneo hilo la usajili, hasa katika dirisha hili kubwa. Ingawa taarifa za Young Africans zimekuwa za maficho kwelikweli, ila wao wanatamba na taarifa za Simba ambazo pengine wanasema zinaweza zikawa za uhakika, kwa maana wako karibu sana na club na taarifa hizo wameanza kuzisikia kwa undani vizuri. Tunda, uko vizuri?
Niko poa, niko good kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko very good.
Simba kabisa.
Wa afya kabisa. Kama unavyoniona.
Kuna taarifa za mchezaji mmoja kutokea South Africa, inasemekana huenda akajiunga na Simba, lakini nakumbuka tunaongea na simu iliniambia kwamba huyo tayari na anazungumzwa kimataifa, sio anazungumzwa na hapa ndani tu. Huyo ni mchezaji wa kimataifa ambaye anazungumzwa kwenye vyombo vingi na tayari Simba wameshatia miguu. Anaitwa Keletso Makgalwa. Pengine taarifa zake umezipata vipi mpaka hivi sasa?
Ni mchezaji ambaye amezua gumzo sana barani Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni mchezaji ambaye viunga vya michezo, yani tukizungumzia media, wana michezo wote, redio Afrika Mashariki wanamzungumzia. Nataka nijue ni mchezaji wa design gani? Kwa nini mchezaji huyu anazungumziwa sana kwa kina kirefu sana? Ni mchezaji machachari au ni mchezaji hatari? Ni mchezaji ambaye amekamata duro la michezo hapa barani Afrika na Afrika Mashariki. Huu usajili uliofanya Simba, dirisha kubwa la usajili, basi kama ni mbawa basi zimeota. Kama ni mbawa basi zimetoka, kila mtu ameziona. Kwa sababu anaitwa nani? Kalisa.
Anaitwa Keletso Makgalwa.
Kaleso nasikia nimemfuatilia. Leo nilikuwa nasikiza chombo kimoja cha habari kutoka nani Crown. Walikuwa wanampigia watu wa michezo ambao wako Afrika Mashariki, yani Afrika Kusini kule. Walikuwa wanamzungumzia kama Simba katika sajili ambazo wamezifanya msimu huu kwenye dirisha kubwa, basi ni huyu mchezaji. Tutapata, na mimi nikasema kama kweli huyu mchezaji anazungumziwa Afrika Mashariki na South Africa, Kaizer Chiefs wenyewe wameuliza huyu mchezaji mpaka katukataa sisi huku Kaizer Chiefs kaenda Simba kuna nini?
Kaizer Chiefs nao walitia miguu pale.
Nao walitia miguu. Watani wetu pia nao walitia miguu, lakini sio inasemekana walituma ofa, lakini Simba wakaonyesha kwamba sisi ni wakubwa kushinda wao.
Kana pia
Yeye alikubali kuchagua kuja kucheza Simba Sport Club. Amechagua kucheza timu bora barani Afrika ambao ni Simba. Inafanya vizuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini huyu mchezaji anasema hivi, kwa taarifa tulizozisikia, asisti zitatokea Simba Sport Club. Mfungaji bora atatokea Simba Sport Club. Mchezaji bora atatokea Simba. Makombe yatabaki pale wekundu wa Msimbazi.
yake tu.
Kwa ajili yake tu. Amekuja kuhakikisha kwamba kila ambacho tulikuwa tunakitaka kwenye misimu mitatu mfululizo basi tutakipata kwenye miguu yake.
Inasemekana Selemani Mwalimu anabakia Simba.
Selemani Mwalimu mimi sikutaka aondoke, tulitaka aongezewe mbadala wake. Namba 9. Unajua ukileta mbadala mchezaji anakuwa anajituma. Unamwona Elie Mpanzu akiangalia walioko nje ni vyuma kweli kweli. Anaona kwamba hapa nikifanya masiara siwezi kucheza, lakini Selemani Mwalimu akiletewa mpinzani wake atafanya vizuri. Sio kama ni mchezaji mbaya, sio mbaya. Kuna ile tu watu wanatuhamishia mishia, wanajua tu watani wetu wanavyofanyia wachezaji wetu, wanajua. Kwa hiyo tunatuma salamu. Huyu mchezaji mpya anayeletwa sio Kalesto, sio anaitwa nani, apewe ulinzi. Viongozi tunaomba mumpe ulinzi. Huyu mchezaji anaimbwa sana, anaimbwa sana tena sana. Tunaomba apewe ulinzi, ulinzi wa maisha.
Wasikia Yanga Afrika wenyewe wanasema kwamba usajili wao wamevunja kibubu, usajili wao utakuwa ni wa gharama kubwa kweli kweli, na alafu wenyewe hawatochukua mchezaji ambaye amemaliza mkataba wake, wataenda kuvunja mikataba tena kwenye timu kubwa.
Ni mkataba gani huyo ambao, ni mchezaji gani ambao wamevunja ukimya? Yupi? Aziz Ki?
Zitakuja.
Yupi? Yupi?
Zitakuja tu.
Yupi?
Msimu huu hawana mbwembwe.
Hatutaki maneno, hatutaki maneno. Tunataka tuone vitu kwa ushahidi, sio maneno. Toka dirisha kubwa la usajili imefunguliwa, zaidi ya kumsajili kocha tu. Niambie Young Africans wamemsajili nani mwingine?
Wanakuambia sajili zimekamilika. Hata kocha mwenyewe anasema ya kwamba Wachezaji niliokuwa nawataka tayari nishaletewa. Ina maana kwamba usajili kwa upande wa Yanga Afrika umekamilika, bado kutangazwa tu.
Simba Sports ndio timu pekee Tanzania hii imekamilisha usajili wake kabla ya ligi kuu kumalizika ya NBC. Simba Sports Club ndio imemaliza usajili wake toka, sio umenielewa? Toka huu ni mwezi wa ngapi? Wa saba eh?
Huu ni mwezi wa 7.
Toka mwezi wa 5 Simba imemaliza usajili wake chini ya Steven Barker. Aliowataka alimaliza kazi. Alimwambia boss Mo Dewji, namtaka huyu namtaka yule, twende ukanisaidie kulipa. Na Mo Dewji akafata matakwa ya Steven Barker, akaenda kulipa toka mwezi wa 5. Simba Sport Club ndio timu ya kwanza kumaliza kusajili na haijawahi kutokea, imeweka rekodi. Tarehe 20 timu zinaingia wapi? Tarehe 20 ngapi? 24 timu zinaingia kambini, si ndio?
Yanga Afrika wenyewe wanaingia tarehe 20 kambini.
Wanatuiga. Kwani wanatuiga?
Wanawaiga nini tena?
Wanatuiga sisi. Lakini sisi tuna mashindano ya Kagame, si ndio? Ni kwa sababu tarehe 20 ndio tunaingia sisi kambini. Walisikia kwa afisa habari wetu Ahmed Ally kwamba Simba tarehe 20 wanaingia kambini. Wana mashindano gani ya kuingia kambini tarehe 20? Wanawahi nini?
Maandalizi ya mapema.
Yapi? Ubingwa kupeana kwenye ligi kuu. Ligi kuu inahitaji kufanya ubingwa, kufanya maandalizi.
Wana wiki ya mwananchi pia.
Kila mtu ana wiki, yani hata sisi ndio timu ambayo tuna mashindano mengi. Tuna mashindano, tunataka tuingie kambini haraka. Tarehe 20 tunaingia kambini, tunaenda kwa ajili ya mashindano ya Kagame Cup. Pale.
Pia Geita pia taarifa unazo.
Kule Katoro.
Wa wiki ya mwananchi.
Wanafuata matajiri.
Naona kumechangamka.
Njaa zinawasumbua. Hizo njaa.
Yanga Afrika.
Wamesikia kule kuna watu wanamwaga hela zao, watu wa migodi njaa. Sisi siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 tunaenda kufanya uzinduzi wetu wa jezi pale Arusha, Ngorongoro. Na hizi jezi za msimu huu, ukivaa jezi ya Simba unatakiwa ukaskani Simba alipo. Sasa jiulize hapo tunaenda kuskani wapi? Ukivaa jezi ya Simba unaenda kuskani Simba, mnyama Simba alipo. Msimu huu Jeruti kasema haziskani na simu. Ukivaa jezi ya Simba mfuate mnyama Simba alipo, akifanya hiyo jezi ni original.
Wanasema ya kwamba mmepiga hodi pale Jangwani. Kuna mchezaji mmoja mnamuhitaji kumleta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Watu wanawaza kile mlichofanyiwa kwa Zimbwe Junior Shabalala, mnataka mlipize kwa Young Africans kwa kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Makombe.
Sisi tukapiga hodi Young Africans, wachezaji wao ndo wanapiga hodi kwetu. Wachezaji wao. Nataka nikupe taarifa tu kwamba wiki nzima hii Baraka Nondo Mwamnyeto si mwazishi kwa viongozi wetu. Tulimwambia tulikufuata pale Tanga ukatukataa, ukaona wale ndo watu. Leo sisi tukukubali, hatuwezi kumchukua Baraka Nondo Mwamnyeto. Tunasajili mabeki. Nadhani kuna beki ambaye anatoka Stellenbosch. Beki anatoka. Yaani Steven Barker hataki beki wa kizawa tena. Anataka beki kutoka nje. Sio, umenielewa?
Wawili pale.
Nani? Nangu.
Yupo Ismail Tule wa kigeni pamoja na Rushine De Reuck.
Na tuna kigeni wazao wangapi? Wawili.
Yupo Nangu ambaye ni majeruhi, hatujui hatima yake mpaka hivi sasa, na Hamza Abdurazak.
Nani Vedasto nani anaitwa?
Sinde.
Masinde. Alafu tuna huyu mwingine Mbegu ya Haya Mbegu, si ndio? Anaitwa nani? Ya Haya Mbegu, sijui Mbegu, sawa. Tunao wazao wawili, watoto wanafanya kazi nzuri, mabeki winga wa kutosha, mabeki wa kutosha. Kwa hiyo tutahitaji tena kutoka Baraka Nondo Mwamnyeto aje atufungishe mechi ya muhimu ya kuhitaji matokeo. Hapana, hatuwezi kumsajili Baraka Nondo Mwamnyeto.
Sio kama mnafanya hivyo kwa ajili ya siasa ya Simba na Yanga ilivyokaa na kwa namna ambavyo mnachukuliana wachezaji kimkakati zaidi.
Simba yani Yanga tulimchukua Bernard Morrison peke yake na alitufaa na matunda yake tuliyaona. Baraka Nondo Mwamnyeto amezeeka, hatutaki. Hastahili kuja kuchezea Simba. Hii Simba inahitaji wachezaji wenye quality. Kama viongozi wanataka kumchukua Baraka Nondo Mwamnyeto, watakuwa wametumiza. Simba inahitaji wachezaji wenye quality ya juu. Simba inahitaji mabeki ambao wanaenda kufanya vizuri kwenye vilabu barani Afrika. Simba inahitaji wachezaji wazuri, mabeki wazuri kwa ajili ya kutetea ubingwa wa Tanzania. Sio, umenielewa? Lakini leo unamchukua Baraka Nondo Mwamnyeto. Kuna mabeki wangapi wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania ambao bado damu zinachemka? Kuna mabeki wangapi? Nendeni Dodoma Jiji basi kaangalia mabeki, nendeni hata Pamba Jiji. Mbona mabeki wako wazuri tu wanafanya kazi nzuri? Kwa nini Baraka Nondo? Waache siasa. Huu mpira na siasa hatuwezi kufika mbali. Huu mpira na siasa hatuwezi kufika mbali.
Lakini vipi kwa taarifa ya Young Africans kwa namna ambavyo umeisikia, pengine inakuwa inazungumza nini kwenye kichwa chako? Ali Shaban Kamwe amezungumza ya kwamba wamefanya usajili wa gharama kubwa kuliko misimu mingine yote, na amekiri wazi kwamba wamemaliza msimu timu yao ikiwa iko chini sana na kwamba kikosi chao kilikuwa kimechoka, hivyo wanaenda kutengeneza timu katika msimu huu. Lakini Simba, kauli yenu ni maboresho ya timu. Tutegemee kuiona Simba kuwa mbele ya Yanga ama Yanga tena kuwa bora kwenye kipindi cha matengenezo ya timu yao?
Kuna usajili unaokuja, usajili bora kabisa unaokuja. Niwaambie tu wana Simba kwamba kaeni mkao wa kula 2026 kwenda 2027, usajili unaofanywa na viongozi wetu ni usajili kabambe kabisa. Huyu Young Africans anatutishiaga kila msimu usajili bora uje kutokea wenye gharama kubwa. Kila msimu ni usajili bora ambao unaosajiliwa ambao uje kutokea. Kila siku unasajiliwa. Jamani, tarehe 12 mwezi wa 8 ndio tutajua nani kafanya usajili bora, nani kasajili laini na nani kasajili wachezaji. Tarehe 12, nasisitiza tena, mwezi wa 8, kila mtu atajulikana alosajili. Kama tulienda Arusha kutambulisha jezi na ulienda Katoro, nani atajulikana zaidi?
Nikushukuru sana Tunda.
Asante sana.